Ningependa nikufundishe kitu cha msingi sana kwamba Ukristo sio dini, na hii ni nzuri sana ukielewa, kwa sababu itakusaidia. Okay, kumekuwa na maswali mengi ya watu hasa midahalo ambayo inauliza, je, huo Ukristo ni dini? Sasa nataka nikujibu leo kwamba Ukristo sio dini, na kwa sababu Ukristo sio dini, hiyo inamaanisha nini? Okay. Tukija katika Biblia utagundua Biblia imetaja neno dini zaidi ya mara 13, na imeanza kutaja neno dini kabla ya ujio wa Yesu Kristo. Kwa maana nyingine, Yesu hakuleta dini. Dini ilikuwepo kabla ya Yesu kuja. That's why kuna Mafarisayo, kuna Masadukayo. Haleluya. Hao wote walikuwa ni madhehebu, hizo zilikuwa ni dini. Hiyo ilikuwa dini yenye madhehebu tofauti tofauti. Sasa ikiwa Yesu alikuja katika mwili, okay, naongelea katika mwili, kukiwa tayari kuna dini. Kwa mfano, ukisoma kitabu cha Nabii Amos 5:21, mimi nazichukia sikukuu zenu, nazizalau, nami sitapendezwa na makutano yenu ya dini. Haleluya. Kumbuka Nabii Amos alikuwepo kabla ya Yesu kuja katika mwili. Ukisoma pia Yoeli ni nabii, anataja kuhusu dini, sura ya kwanza mstari wa 14. Ukija kwa Ayubu 4:6 inasema, je, dini yako sio mataraja yako? Haleluya. Sasa elewa hapa kwanza, uelewe kwamba okay, dini ilikuwepo kabla ya Yesu. So Yesu hakuja kuleta dini. Lazima uelewe hicho. That's why Ukristo sio dini. Hicho ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili, dini haikupeleki mbinguni. That's why inafika hapa Mungu anasema, anakemea kitu kinaitwa makusanyiko ya dini. Anasema mimi nazichukia sikukuu zenu, nazizarau, nami sitapendezwa na makutano yenu ya dini. Kwa sababu gani? Dini ni mpango wa watu kumtafuta Mungu, na katika kumtafuta Mungu huu mpango ulifeli. Yaani matokeo ya Yesu kuja duniani ni kwa sababu dini zilifeli. Ni kwa sababu Mafarisayo walifeli, Masadukayo walifeli. That's why alivyokuja yeye unaona ana vita na hao watu wa dini. Kwa sababu ipi? Dini inachokufanya ni nini? Inakukaririsha mambo. Dini inakufanya kuwa mnafiki. Dini inakufanya kuwa mtu wa mwilini. Ndio maana kuna baadhi za dini watakukamua mavi ukisha kufa, wakiamini kwamba ukikamuliwa ndio utaenda mbinguni. Sasa jiulize, anayemkamua na yeye ana mavi tumboni. Huyo marehemu anamkamua mavi mtu na yeye ana mavi tumboni. Yaani mchafu anamsafisha mchafu. Hilo ni jambo ambalo haliwezekani. Why? Dini inakufundisha mambo ya mwilini. Dini haiko bize na utakatifu wako. Dini haiko bize na moyo wako. Dini ipo karibu na ipo imebezi na sheria. Kwamba hakikisha unatakasa mikono yako mpaka kwenye kiwiko, hakikisha mtu akifa kamua mavi, hakikisha unanawa mara ngapi, hakikisha wengine wanasema mpaka usijambe mbele sio ya nani. Dini ipo mwilini. Na hivi vitu vya mwilini wala Mungu hashughuliki navyo, kwa sababu Mungu si Mungu anaishi katika ulimwengu wa mwili, anaishi rohoni. Ukiyafata mambo ya rohoni, ya mwilini hayawezi kukushinda. Sasa Ukristo sio dini bali ni imani. Ukristo sio dini bali ni imani. Kwa maana nyingine hivi, kinachokupeleka mbinguni wewe sio dini. Kina Ibrahimu, kina Daudi kabla ya ujio wa Kristo hawakuwa mbinguni, walikuwa kuzimu kwenye eneo linaitwa kifungoni au kifua cha Ibrahimu. Sio, unanielewa mpaka hapo? Sawa? Na kina Daudi wamekuwepo kipindi cha dini, dini ya Kiyahudi. Sijui kama unanielewa mpaka hapo. Sasa lazima ujue kwamba dini ilifeli kuwapeleka watu mbinguni. Watu pekee ambao walienda mbinguni ni wale ambao walinyakuliwa, kina Elia. Sijui unanielewa mpaka hapo, kina Enoko.
Lakini hakuna mtu ambaye alienda mbinguni kwa kifo. Kwa sababu gani? Dini ilishindwa kuwapeleka watu mbinguni. Yesu anakuja anaikuta dini, anakuta dini nyingi zilikuwepo. Dini za kipagani na dini ambazo ziliamini zinamwamini Mungu, lakini ulikuwa ni unafiki. Kwa sababu zilibase sana kwenye mambo ya mwili, sheria. Huu Sabato unapaswa kufanya hivi. Huyo huyo anayewafundisha hivyo ndo anasaidia, anafanya vitu ambavyo ni tofauti na anachokisema. Ndivyo ilivyo baadhi ya dini mpaka leo. So Ukristo sio dini, kwa sababu Ukristo uliletwa kama matokeo ya dini kufeli. So Ukristo ni imani katika Kristo. Sijui unanielewa. Na ngoja nikwambie, dini haikufanyi uende mbinguni. Imani yako katika Mungu inakufanya uende mbinguni. So huwezi ukaleta hoja ya kwamba kwa sababu Kristo sio dini basi tunasali ili iweje. Kwa sababu ni kweli sio dini, na dini hazitupeleki mbinguni. Ndio maana Yesu alikuja. Na alivyokuja watu wa dini wakampinga na kumuua. Sio, umenielewa? Kina Daudi walikuwepo wote hao ambao tutawataja kwenye Biblia kabla ya ujio wa Kristo. Walikuwa ni watu wa dini. Na hapa ndo maana kwenye kitabu cha Mika 5:12 anazungumzia makusanyiko ya dini. Maana yake Israeli dini zilikuwepo. Yoeli nabii anazungumzia dini zilikuwepo, ndo hao Mafarisayo walikuja kusumbua baadaye. Sio kama unanielewa mtoto wa Mungu. So Ukristo sio dini kwa sababu dini zilikuwepo. Yesu hakuleta dini mpya. Yesu hakuleta dini, by the way. Yesu alileta imani katika yeye ili umfikie Baba. Soma kitabu cha Yohana 14:6. So usije ukafikiri kwa sababu unahisi upo kwenye dini fulani basi ndio hiyo dini itakupeleka mbinguni. Who told you? Nani alikwambia? Dini ni mpango wa wanadamu kumtafuta Mungu. Ukristo ni mpango wa Mungu kuwatafuta wanadamu. Yesu akaja. Jinsi hii Mungu aliupenda sana ulimwengu. Mungu mwenyewe aliupenda ulimwengu. Akawa na mpango maalum wa kuwaokoa wanadamu. Aliwaokoa vipi? Jinsi hii Mungu aliupenda sana ulimwengu, akamtoa mwanae wa pekee, Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa sababu gani? Kipindi hicho chote watu walikuwa wamefeli. Wote walikuwa kuzimu, walikuwa chini ya mauti. Ilitakiwa hiyo mauti ivunjwe kwa sababu dini zilifeli. Nataka nikwambie hadi leo dini ziko chini ya mauti. Ukishakuwa mtu wa dini sana, mbingu huwezi kuiona. Kwa sababu utajuaje ni mtu wa dini? Namba moja, utaamini kile ambacho dini yako inakwambia kuliko kile ambacho Biblia imeandika. Kitu cha pili, hautataka kufanya utafiti wa kile unachoambiwa. Wewe utaendelea na hisia na miemko na hasira na uchungu juu yako, kwamba usiseme dini yetu, usiseme. Lakini Yesu akisema wala uumii. Sema amina. Hawa watu wa dini wakoje? Hawako bize na utakatifu. Wako bize na kuhakikisha kwa nini hujavaa hivi, jifunike macho yasio yabaki macho tu. Usivae suruali, usifanye hivyo. Hawa watu wa dini wako hivyo. They are not spiritual, si watu wa kiroho. Watu wa dini ni watu wa mwilini. Na watu wa mwilini siku zote hawaelewagi mambo ya rohoni, wanaonaga ni upuuzi kwao. That's why ukiwaelekeza mambo kama haya wanakuona unawapigia kelele. Wamekaza akili, hawataki kufanya utafiti. Si kama unanielewa. I'm telling you, dini haitakupeleka mbinguni. Yesu peke yake ndo njia, uzima na kweli. Yohana 14:6. Unataka kwenda mbinguni? Unahitaji imani, sio dini. Umenielewa? Na ngoja nikwambie sasa kitu kingine. Sio kila anayeingia kanisani ni Mkristo. Kwa sababu imani ni kitu binafsi cha mtu. Imani ni kitu cha ndani cha moyo wa mtu. So tunaweza tukawa tuko 20 hapa tunajiita Wakristo, lakini kila mmoja anajua imani yake. Kama huna imani haitaonekana nje. Unaweza kuwa unakaa kwenye viti, tena viti vya mbele kanisani, lakini umwamini Yesu, uamini kifo na ufufuko wake, maana yake wewe bado sio Mkristo. Kwa sababu Kristo sio dini. And therefore, kwa sababu upo dini fulani, hiyo haikufanyi. Kwa sababu uko dhehebu fulani, hiyo haikufanyi uwe Mkristo. Kinachokufanya uwe Mkristo ni ile imani katika Kristo. Ukristo sio dini. Watu wa dini ukishakaa mle unajua wewe ni wa dini. Utaitetea dini kuliko hata Mungu wako.
That's why kuna watu wako tayari kuua kwa ajili ya dini zao, sio kwa ajili ya Mungu. No, no, no. Alafu ngoja nikwambie kitu kingine. Mungu yoyote ambaye anataka umtetee sio Mungu. Yaani anataka wewe ndio usimame umtetee, uue watu. Ngoja nikwambie, ukisoma kwenye Biblia, Gideoni aliangusha miungu ya baba yake, ile Baali. Alipomwangusha huyo mungu Baali huyo, wale watu wa kile kijiji wakasema wanatakiwa auliwe. Afu baba yake na Gideoni akasemaje? Acheni huyo mungu aliyeangushwa, huyo Baali ajitetee mwenyewe kama kweli ni Mungu. Kwa maana nyingine ni hivi, Mungu yoyote asiyejitetea, asiyejipigania mwenyewe, sawa, sio Mungu wa kweli. Ukishaona Mungu wako anakupa maelekezo kwamba mtu akifanya hivi unaweza ukamuua, si ukafanya hivi. Yaani ukishaona Mungu anakupa majukumu ya kufanya kwa sababu yeye ametukanwa, huyo sio Mungu. Yaani kwamba sasa hivi Mungu wetu huyu kwamba ukuta eti kwenye maandiko eti anasema kwamba watu wakinitukana hakikisheni mnawapiga, au mtu akiondoka kwenye dini, kwenye dini, kwenye imani hii, basi afanywe hiki na hiki. Huyo sio Mungu, kwa sababu Mungu hana tabia hiyo. Amen. By the way, Mungu aliumba wanadamu wote, hana upendeleo. So ukishaona dini yako inazungumza kutenga wengine, kuua wengine, hiyo sio dini ya Mungu. Huyo ni shetani kaingilia. Nataka uelewe hiki, ujue Ukristo sio dini, uelewe ni imani. Amen. Watu wengi hawajui hiki kitu. Watu wengi hawajui. So hili ni swala ambalo Waislamu wengi wanauliza. Kwani Ukristo ni dini? Ukristo ni dini? I'm telling you, mimi siwazi mara mbili. Niliona huyo anaulizwa, ana sita sita, ana sita sita. Tell them sio dini. Kwani dini mnajua ni nini? Sisi hatufanyi mipango ya kibinadamu kumtafuta Mungu tu. Mungu mwenyewe alitutafuta kwanza, ndo akaleta kitu kinaitwa Ukristo. So sisi kwa sababu yeye ndo ametutafuta, maana yake tunatakiwa kukubali tu. Na hiyo ndio inaitwa imani. Sio jitihada zetu eti kumtafuta. Alishatutafuta yeye. Sisi tunapaswa kufanya nini? Kumwamini tu. Wewe bidii zako nadhani ndio utampata Mungu. Walitafuta Mwanzo hadi Malaki hawakumpata huyo Mungu. Wote walikuwa wanaenda jehanamu. I mean walikuwa wanaenda kuzimu, eneo linaitwa kifungoni. Kifungoni tofauti na jehanamu. Sio kama unanielewa, au kifua cha Ibrahim. Just understand. Acha kukalili. Alafu kuna watu wanafikiri hizo dini wanaabudu Mungu wako. No, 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 no. Utajichanganya, utapotea, tutakuaga. Okay? Yes, be careful. Na nataka nikwambie, usije ukaingia agano na mtu asiyeamini. Ndio agano la ndoa au agano lolote. Maandiko yanasema hilo jambo. Kasome kitabu cha Kutoka nadhani 23:32. Usiingie agano lolote na watu wa mataifa. Kwa sababu gani? Watakugeuza. Yes, wapo wengi waliogeuzwa hadi leo. Kuwa makini, watakulisha vyakula ambavyo wamefanya ibada zao, na moja kwa moja moyo wako utalegea. Ukristo sio dini, kwa sababu dini haiwezi kukupeleka mbinguni. Ukristo ni imani, kwa sababu imani ndiyo inaweza kukupeleka mbinguni. Sehemu pekee ambayo uko salama ni katika Ukristo, kwa sababu ni imani katika Kristo ambaye ni njia, uzima na kweli. Hakuna yoyote anayeweza kwenda mbinguni kwa Baba ila kupitia Kristo. Kama hujaokoka na pengine hii kweli umeifahamu na unaona kabisa kuna haja ya kuokoka, naweza nikakuongoza sala hii fupi. Then baada ya hapo hakikisha bidii yako inakuwa katika utakatifu, sio bidii katika mwili, sio bidii katika mwili. Mwili ndio unahitaji kutunzwa, lakini lazima ujue tunaanza na moyo kwanza, katika roho kwanza. Sema, e Bwana Yesu, nimesikia neno lako na nimeamua kutubu, nimeamua kuokoka siku ya leo. Nisamehe dhambi zangu zote. Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti, liandike kwenye kitabu cha uzima, e Bwana. Ninakukiri Yesu kuwa wewe ni Bwana. Ninaamini moyoni mwangu ulikufa na kufufuka. Katika jina la Yesu Kristo, kuanzia sasa nimeokoka. E Bwana, asante kwa kunipokea. Amen. Sali sala hii fupi Na hakika umeokoka. Maandiko yanasema nini? Katika ile Yohana 8, Yesu anaongea na wale Wayahudi waliomwamini. Anawaambia mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Nataka nikwambie, baada ya kuokoka unapaswa kuifahamu kweli, na hiyo kweli itakuweka huru. Maana yake baada ya wokovu kuna kitu kinaitwa ukombozi. Ukombozi wowote unaanza na maarifa na kuifahamu kweli. Baada ya kumwamini Yesu, kwa sababu kuna imani unapewa ya bure. Amen. Alafu hiyo imani inakusaidia kuokoka. Kasome Waefeso 2:8, okay? Hatujaokolewa kwa bidii zetu wala kwa matendo yetu, bali ni kwa neema, kwa njia ya imani. Haleluya. Ambayo hii tunapewa bure, wala sio kipawa cha mwanadamu. So kuna imani ya wokovu ambayo unapewa bure ukisha kuwa tayari tu. Mungu anahitaji utayari. So baada ya kuokoka unahitaji